Watu saa hii ni kukufa kukufa.
Mapanga zilitembea, watu walikatakatwa yani.
Mutezia.
Eh.
Vile nimekula hiyo meza ya Bwana.
Mpaka nikawaonyesha picha, nikawaambia angalieni hapa.
Eh.
Hakuna mtu mwenye alinigusa pasta hata mmoja.
Nilifanya iko na masikio kubwa sana.
Power of Testimony.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Dominic Morris.
Morris, ushuhuda ni mgani?
Ulikuwa na crusade pale chuo. Ulituombea na kwamba nilikuwa nimefungwa, njia zangu zilikuwa zimefungwa. Angalau nikapata mtumishi mmoja ako pale. Akawa nikamwongelesha, akawa akanipatia maji yako. Nilikuwa nimetumiwa machini kwa nyumba. Hiyo machini ilikuwa machini ya kunguni na mende. So hiyo machini ilikuwa inafika usiku. Sasa nikiamuka napata zimejaa kwa nyumba, zinatembea usiku.
Usiku?
Usiku hapo kwa nyumba. Nikaamuka nikamwagilia hiyo maji. Wakati nimwagilia kuamka asubuhi sikupata hizo vitu. Hata kwa kitanda sikupata.
Hakuna mende na hakuna kunguni kwa nyumba.
Hata sasa hakuna.
Ah, haya. Siupatia Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi.
Amen.
Ulimwagilia maji tu.
Maji tu.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.
Ushuhuda yangu nilikuja last year huko town. Nikakuelezea mzee alipata shamba anataka kunibaia. Mjengo ilianza na tukajenga, nyumba imeisha. Sasa mzee anakuanga kazi. Kupatikana huku ni ngumu juu anakuanga kambi. Jana alinitumia message akaniambia atakuja kanisa. Tumekuja na yeye akaniambia hiyo nyumba hatutafungua kama hatujakuja kanisa na
Kuja mzee. Pigia mzee makofi mazuri. Haleluya. Unajua, sikiza niwaambie wanawake mlio mahali hapa. Pray for your husband. Kama Mungu amekubariki na mume, muombee. Haleluya. Ukimwombea huyo mwanaume, Mungu anafunguanga milango. Sema amen. Mungu anafunguanga milango. Na vile vile wazee, msinyime wake zenu kwenda kanisani. Wacha waende wawaombee. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa nyumba imeisha.
Nyumba imeisha. Saa iko hapa Saikamole hapo.
Saika Mole.
Saa naenda kwangu, sikai na mtu mwingine.
Unaenda kwako.
Kwangu.
Si upatie Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Unaenda kwako. Ooh. Here is God in heaven. Mzee, hiyo mambo mama anasema ni ya ukweli.
Haya ni ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Simbarikiwe.
Amen.
Na muishi kwa upendo.
Amen.
Na muishi kwa umoja.
Asante.
In Jesus name.
Amen.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.
Naitwa Grace Ngosia.
Ushuhuda ni mgani?
Ushuhuda ni nilikuwa mgonjwa nikakuja Sunday nikasema mchana nashindanga vizuri, usiku nakojeka. Venye umenifanyia deliverance.
Toa magonjwa. Toa magonjwa yako yote ibilisi. Tapika hiyo ugonjwa. Toa yote. Toa. Lazima umete, maumete mwa acho. Toa yote. Tapika yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fungue.
Sikugojeka tena, hata hiyo madawa nilikuwa nimepewa sikukunywa tena.
Ulikuwa na madawa? Yaani wewe unangojekanga usiku.
Nagojekanga hata usiku, saa zingine nasikia mwili inaisha nguvu, usingizi unapotea. Nikienda hosi naambiwa niko na pneumonia, na ndungwa shindano. Hiyo ikiisha nikienda niko na ulcers, kifua ni uchungu. Kutoka Sunday unifanyie deliverance, sikukunywa hiyo dawa hata nimesikia vizuri.
Haujakunywa dawa. Sipatie Yesu sadaka ya makofi mazuri. She is totally healed in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Mtazamaji, natumaini unabarikiwa na matendo makuu ya Mungu anayotenda kupitia Prophetic Chapel Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo. Kama ungependa kutuma sadaka yako, fungu la kumi au prophetic seed, ili injili hii iwafikie watu wengi zaidi, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia nambari 0791 537 282, 0791 537 282, au kupitia till namba 599 8023, kupitia till namba 599 8023. Mungu akubariki.
Unaitwa nani?
David Mdhama.
Ushuhuda ni mgani?
Tangu nilikuja Nairobi. Nimekaa kwa nyumba za mabati, mapanya zikipita juu yangu kwa kichwa.
Ngoja. Sasa panya zinapita kwa kichwa.
Panya zinapita kwa kichwa, mara hivi. Wewe toka. Mara ipiga makofi.
Unaipiga makofi?
Eh.
Panya.
Inaniangalia tu, hata ukifukuza iendi. Lakini hii Disemba tarehe 25.
Na ni panya.
Nilifanya. Iko na masikio kubwa sana. Lakini hii Disemba tarehe 25. Hiyo nyumba ilikuwa naishi ya mabati. Watu 9 walikuja na mwanamke mmoja asubuhi saa 12.
Watu?
Watu 9. Wakaniambia toka kwa hii nyumba sababu sijalipa hiyo mwezi. Mama alikuwa ameenda nyumbani kupeleka kijana shule. Sasa mimi nikawaambia si munipatie wiki mbili niutafute pesa. Sasa hiyo wameanza kutoa vitu. Mimi nikakaa pale kwa kiwanja siku 3. Watu walikuwa wanapita wanafikiria na ngojea pick up inihamishe. Lakini mimi naambia watoto tulieni tu. Mimi niko na anointing ya Mwololo. Utaona mkono ya Mungu. Saa hii mimi nakaa kwa nyumba, sitasema sana. Nashukuru Mungu.
Supatia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Ulitoka kwa nyumba ya mabati.
Nilitoka kwa nyumba ya mabati.
Amen.
Nilikuwa nauliza nitatoka kwa hizi manyumba za ngapi? Panya zinaniangalia, mende ndio hizi.
Sasa kwenye huko hakuna panya.
Hiyo naishi saa hii. Hakuna, saa hii ni nyumba mzuri naishi.
Badilishiwa maisha kwa jina la Yesu Kristo.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.
Unaitwa nani mami?
Kwa majina ni Faith Kemto. Wakati uliniombea last Friday.
Unajua mololo?
Mololo ni nini?
Mololo.
Ni mboga gani?
Ni mboga ya kienyeji. Haya, fungua mama yao, fungua. Fungua mama yao.
Mama yao.
Mololo ametumwa na Yesu. Kimbia bwana. Watu.
Wale ambao waliua baba yangu. Mmoja alipigwa risasi.
Akapigwa risasi mmoja. Haya, siupatia Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Mmoja akapigwa risasi.
Mmoja alipigwa risasi. Mmoja akajitoa akaenda kwa watoto wetu. Kufika pale mahali babangu alikuwa amewekwa, alipiga chini na akakufa na hiyo chakula.
Haya. Mahali babako alikuwa
Mahali babangu alishikwa.
Mahali alizikwa. Akafika hapo akaanguka chini.
Akafika hapo alikuwa na unga eti anapelekea watoto wetu wapike. Alianguka chini na akakufa.
Haya. Siupatie Yesu makofi mazuri.
Na Mungu saa hii ametenda maajabu. Watu saa hii ni kukufa kukufa.
Nasema yeyote anayekuronga.
Shuhuda yako ndiyo nguvu ya ministry hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Simon.
Simon nani?
Simon Mushai.
Mushai.
Miaka 10 iliyopita. Kuna kitu iliingia kwa masikio. Hii kitu ya earphone.
Miaka 10
iliyopita. Kale karaba kanakuanga kwa earphone ndio yake kwa masikio hivi.
Earphone ile ya kusikiza.
Kakaingia kwa masikio.
Na sikujua miaka 10 iliyopita. Baadaye sikio likaanza shida mingi sana. Ilikuwa inatoa uzaa chafu, chafu ya kila aina. Hata hapa nikasikia ni kama nimefunikwa hapa kwa kichwa.
Ni kama?
Ni kama kitu imefunika. Kabla nianze kuja kwa hii kanisa. Nikakuona kwa TV. Ukaambia watu weke maji kwa glass. Nikaweka. Nikakunywa. Sasa hiyo kitu imetoka jana, ndio hii.
Haya.
Ndio hii. Na siku
Pigia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Hebu lete hapa tuone. Hii kitu imekaa kwa sikio yako. Miaka 10. 10 years.
10 years.
Ilitoka aje?
Kawaida tu vile nilikuwa naosha uzaa kila siku. Nilikuwa naosha tu uzaa kila siku.
Unaosha uzaa kila siku?
Jana ndio nilikwenda kuosha hii kitu ikaruka.
Ikatoka.
Ikatoka.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Irene Namoit Otieno.
Irene Namoit. Ushuhuda ni mgani?
Kwetu mahali nimezaliwa ni Busia. Kwetu ndio uchawi, mahali watu wengine ukujia. Kwa familia yetu.
Yaani kwa familia yenu watu wanakujia uchawi.
Watu kama wa mpaka Uganda, tuko karibu na mpaka. Before tufanye deliverance, huko kwetu mapanga zilitembea. Watu walikatakatwa yani.
Hello! Sema wakatwe! Na hata siku katana tu, wauane kwa jina la Yesu. Waliuana ama ni yangu nimeongeza?
Wameuana. Co-wife alikufa, ako mochari saizi Busia.
Patia Yesu makofi mazuri.
Sasa kwetu maiti ni watu watatu wako mochari. Kwa wife wa mamangu, leader wao na vijana wake wawili. So far nashukuru Mungu sana. Kwetu sisi tumesoma. Vile unaniona nimesimama hivi. I have a B minor. Lakini hata sijui mlango ya university. Nilipewa pesa na mamangu. Nilijoin university 3 months. Daystar. Nikatoroka. Kumbe huyo mama ndiye alifanya. Juu alikuwa ameolewa that time. Juzi on Thursday, mamangu alinipigia simu kaniambia sasa mkubwa amekufa ya wachawi. By next year mwezi wa 5 watu wakijoin campus nirudi shule.
Amen. Wow.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii. Mtazamaji, natumaini unabarikiwa na matendo makuu ya Mungu anayotenda kupitia Prophetic Chapel Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo. Kama ungependa kutuma sadaka yako, fungu la 10 au prophetic seed, ili injili hii iwafikie watu wengi zaidi, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia nambari 0791 537 282, 0791 537 282, au kupitia till number 599 8023, kupitia till number 599 8023. Mungu akubariki.
Siwezi nikasimama bila tu uwepo wako.
Siwezi nikasimama bila uwepo wako.
Nasema moyo wangu na kuabudu Baba, ninaomba tu uwepo wako.
Free now. Free now. Free now. Kila pepo chomoka ndani haraka. Umenaswa leo. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kuzimu, kuzimu, kuzimu.
Kimbia kuzimu, kumeharibika. Kimbia kuzimu, kimbia kuzimu, kimbia kuzimu, kimbia kuzimu. Pepo ya uchungu, pepo ndio hiyo. Kamata uchawi, kama beba mizigo yako, beba mizigo. 1 2 3.
Umefunguliwa katika udhaifu wako. Amka. Simama. Simama mwenyewe.
Simama mwenyewe. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, my Lord, my Lord, my Lord. Jesus! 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 Oh, my Savior, Jesus, my Lord.
Oh. Ona ana smile. Sopatia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Unasikiaje saa hii?
Sikia nimefunguliwa.
Umefunguliwa?
Kabisa.
Ukijaribu kufinya, tafuta ile uchungu ulikuwa unasikia.
Nilikuwa nasikia uchungu huku. Lakini sasa hata sisikii.
Usikii chochote? Oh my God. My Jesus. Mama kuja. Hii shida ilianzaje?
Hii shida yake ilianza tumbo.
Tumbo. Akiwa wapi?
Alianzia hapa nyumbani, sasa ikawa vile results zake zilikuwa zimetoka. Akaambia huko China aende, wao wenyewe watamtibu.
China.
Sasa ikabidi akapanda ndege hivyo.
Akaenda China.
Akaenda China. Wakamtibu, wakasema hakuna ugonjwa. Wakampeleka China.
China. Wakasema hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa. Wakampeleka nchi za China tena. Hakuna ugonjwa. Ndio kamrudisha Kenya. Hapa aliingia on Wednesday. Alafu hapa akapeleka hospitali zote zikubwa kubwa.
Hospitali gani mlienda?
Mami ndio alienda naye.
Kuja mami. Wewe ni nani kwake?
Mimi ni dadangu mdogo.
Dada yako mdogo. Tuambie story hiyo.
Nipigia simu ya Tuesday, anapanda ndege ya Tuesday usiku.
Kutoka China.
Yeah, nimngoje sasa airport asubuhi, early in the morning. So nikaambia brother in law waende kumchukua alafu wamlete nyumbani. Brother in law ananiambia njoo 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 airport haraka, Flo ameanguka na tumeambiwa tunapelekwa Kenyatta. Nikamuuliza shida ni nini tena? Ameanguka tu hivyo hivyo, lakini wamemtransfer, wamesema twende wapi? Kenyatta. Nikamwambia ni sawa. Haya, mimi nikajitayarisha haraka haraka, brother yangu anafanya tu hapo hapo Kenya Airways. Akaniambia we tukutane wapi? Tukutane tu town, hawa tayari wameshapelekwa na gari la kutoka huko. Kufika Kenyatta nilipata bado dadangu ako nje. Sasa nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia nipatie maji ya kunywa. Tulikuwa nimebeba maji ya kunywa. Akakunywa yale maji akamaliza. Nikamuuliza tena shida ni nini? Nipe chakula. Tukamletea chakula, hakula ile chakula. Nikamuuliza ni nini panauma? Akaniambia nipeleke kwa daktari, naumwa sana. Nikamuuliza ni wapi? Naumwa na tumbo. Tumbo lina nini? Lina uchungu, linawaka moto. Nikamwambia sawa. Akasema sasa mimi nitoeni hapa twende tu kwa nyumba, mimi sioni uponyaji hapa. Mimi nikamwambia basi wacha twende Nairobi Hospital ndio tutapata nini haraka. So yule daktari akasema mleteni kwanza tumdunge. Akadungwa nini painkiller, shindano nyingine ya painkiller inaenda 4 hours, hiyo uchungu tena inarudi. So akaenda akadungwa hiyo painkiller, akatulia mpaka akalala. Tukakaa hapo sasa, anapelekwa kwa vipimo, anaangaliwa vipimo nini, ugonjwa hakuna. Akaangaliwa kila kitu hakuna. Kesho yake tukaamkia na Germany Hospital. Tukaenda tena akafanywa kipimo ingine, tukaambiwa ugonjwa hakuna. Tukapelekwa Mata, tukapimwa tena, akaambiwa eti kuna vitu anaona kama sign ya growth tudogo sana, lakini hawajui kama ni hizo, hawana uhakika kama ni hizo. Haya, tuliporudisha majibu huko Kenyatta, wakatuambia sasa hapa ugonjwa hakuna, ile kitu iko mbuku clinic ya on Tuesday mkuje ndio tumweke tu mashini twingine, tuingie huko ndani tuasesi ni nini inamsumbua. Ai, nikamwambia mimi sasa mahali imefikia, kama imefika hapo, mimi nataka tu dadangu apone kupitia maombi.
Nikapigia wazazi nyumbani, huyu mama akakuja, wa vile alikuja sasa tukawa kitu kimoja. Sasa brother in law naye akasisitiza, wacha tumrudishe wapi? Tumrudishe tu, kwa sababu ile uchungu haisimami. Baada ya 4 hours inarudi, 4 hours inarudi. Tukampeleka Nairobi Women, akaenda tena wakamfanyia test nyingine hapo, akasema kuna infection lakini hatujui ni bakteria gani hiyo, hawajaigundua ni gani. Tena tukarudi kwa nyumba, akazidiwa tena, tukampeleka hospitali nyingine hapo BZ. Akadungwa tena hizo mashindano za uchungu. Sasa after 4 hours anadungwa hizo sindano za uchungu na tuko na zile matablet za uchungu. Na nini hiyo tembe kipate kimoja hivi shilingi 5,000. So tukawa sasa Hicho kipaketi tunapewa cha madawa.
Kanini sasa?
Sasa tumereject madawa karibu mara tatu. Sasa ilipofika on Monday tuka nani brother ndio akagoogle mahali akaona hospitali nyingine iko Kayole inaitwa St Peters. Wakasema wacha hii bakteria, hawa wako na hiyo mashine ya kuchunguza hiyo bakteria, twende tujue ni bakteria gani. Tukaenda mimi na yeye asubuhi. Vile tulifika huko wakamnini, wakampima, wakaanza tena fresh, wakampima mikojo, wakampima nini, kila kitu, wakakosa zile zingine, wakasema kuna infection hapa tunaona, wacha tumpatie tu dawa. Tena tukaingia hapo reception, hizo dawa zenyewe zilikuwa 6,000. Tukatoka tena. Sasa dadangu vile alirudi kuja kunywa hizo dawa, uchungu unaisha, dawa zikishaisha nguvu uchungu unaregea. Sasa kufika jana nikamwambia, kuna nasikia kuna pasta anashinda kitangazo hapa na gari lingine hapa linapita kila wakati.
Wapi?
Kuna gari linapitaga hapo matatu hivi. Inatangaza Pastor Mwololo amekuja ako sijui Kware hapo karibu na police station. Nikamwambia mimi vile nimeona kesho asubuhi tutaenda huko. Nitatafuta mmoja wa hapo nione kama ataniconnect na huyo pastor. Nikapata asha mmoja akaniambia pastor atakuwa huko lakini kuanzia saa 2 atakuwa anaona watu one on one. Nikamwambia haina shida, sisi hata kama ni kwenda nini. Sasa dadangu naye akasema badala tungoje mpaka kesho, twende saa hizi tukalale huko. Nikamwambia ni hema limejengwa, hakuna mahali pa kunini.
Moja mulale huku.
Tuje tulale huku. Sasa akasisitiza usiku mzima mimi sijalala, nimelala tu chini kwa sakafu. Anakuja namshikilia tumbo, nampetia maji, anakunywa, nalala dakika 2. Dakika nyingine unasikia amekuchuna kabisa, anasikia uchungu mwingi kabisa mpaka hata anafanya sasa hata mimi sina amani, nalia mpaka nasikia yani kama pressure imenipanda, roho haina amani. So tulipofika hapa tumeletwa na pikipiki. Tumeishi kwenda na Uber kila mahali, tunaenda na Uber, hatuwezi mbeba na pikipiki. Kumbeba na pikipiki huo ugonjwa unazidi. So tunambeba tu na Uber kila mahali tunapoenda, kila mahali tunapoenda. Leo tumebebwa na pikipiki, vile tumefika hapa tukaambiwa ni hapa, ndio tukaingia. Tukapata mtumishi mmoja hapa akamwambia kaa hapa kwa madhabahu utapata uponyaji hapo.
Mami, sasa unasikiaje? My God. Ona kana smile. Aki Yesu ni mzuri.
Amen.
Sio patie Yesu sadaka ya makofi mazuri. Ashapona huyo.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.
Unaitwa nani mami?
Naitwa Catherine.
Ushuhuda ni mgani?
Mimi ushuhuda wangu nilikuja kwa hii kanisa na nilikuwa na shida mingi sana. Ambapo nilikuwa ninaona kama nimefika mwisho, lakini kupitia kwa hii madhabahu naona kama nimerudi line.
Amen.
Ninafanya kazi ya agency ya kupeleka watu nje, Katari, Dubai, Saudi Arabia, Turkey. Na kazi yangu ilikuwa imefungika kabisa. Iko mtu alikuwa amenipigia simu wakati mmoja kutoka nyumbani, nyumbani kwetu ni Kisii. Akanipigia simu masaa ya usiku. Akiniulizia kazi. Nikaongea na yeye, nikamwelezea kuhusu kazi, na hiyo hiyo wiki tu nikaenda nyumbani. Nilipopatana na yeye, hakunisalimia, akanipita tu. Na hapo ndio uhusiano yangu ilikatika na ma clients. Nikawa simu yangu hata mwenye nilikuwa nimeweka kwa line kwa process, hata nikimpigia simu haeshi shika. Ma clients wakapotea. Mi mwenyewe nikakosana na wadosi wangu wale nilikuwa nafanyia kazi. Kukawa hata kazi yenye nilikuwa nimefanya malipo, sasa nikijaribu kuongea na wao tumekosana.
Sasa wakati nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu akanifanyia deliverance.
Nakumbuka nikimfanyia deliverance.
Lakini sasa vile kutoka hiyo deliverance na nikaenda Ngong, after Ngong wale wadosi wangu wenye nilikuwa nafanyia kazi wakaanza kunitafuta.
After walk through the altar.
Yes. After kunitafuta, mmoja anakuanga Mombasa akanipigia simu akaniambia kuna kazi imetokea na ninataka ulete watu. Na inataka watu 200, kazi ya security ya Qatar. Mtumishi wa Mungu, mimi vile niliweka hiyo kazi status, sijui watu walitoka wapi. Niliweka watu 43 kwa process. Haya, kukakaa after kutoka Ngong tena mwingine alikuwa Msomalia, naye alikuwa hata achukui simu yangu, na mwisho aliniambia mimi sitaki mambo yako na sitaki kazi yako. Akanipigia simu mwenyewe akiniambia Catherine, nakutaka kwa ofisi. Nikaenda tukaongea, akaniambia nataka nitakulipa malipo yako ile ya kwanza on Monday, sasa hii Monday. Alafu ninataka unipee wasichana 40 nimekuwekea kwa laini yako wa kuenda Saudi Arabia wenye wako na passport. Pia nikapata mwingine naye sijui from nowhere. Tukaongea, akaniambia Catherine, nilisikia wewe ni agent na ninataka unipee wasichana wa Qatar. Sasa hivi vile tunaongea niliweka hiyo kazi ya Qatar kwa status. Niliweka tu hivi, after 20 minutes already nilikuwa nimepata watu 21. Sasa nimeweka watu 30 saidi ya Katari hiyo ya wasichana, nimeweka watu 43 security, wote ninangoja visa. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru haya madhabahu.
Imefunguka kazi. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu zaidi.
Lakini vile nilianza kukanyaga haya madhabahu, mimi nimeona Mungu, hata kama hawajapata visa, nina uhakika ya kwamba watapata kupitia kwa haya madhabahu.
Amen.
So, Hii mwaka pastor anasema wa 2024, nina imani ya kwamba nitakuwa mtu wa kwanza kukuwa na baraka kwa hii.
Amen. Amen. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi. Hata wakipokea na wewe upokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mami, unaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Ushuhuda ni mgani?
Mimi sijui kama kuna mwenye ananikumbuka huku. Nilikuja huku nikiwa vibaya sana na prophet wetu akanifanyia deliverance. Kutoka deliverance kazi yangu ilikuwa na shida na ikarudi normal. Akasema tunaenda Ngong, nami nikajitolea tu nikaenda Ngong. Kutoka Ngong tukarudi, nikaanza kutii tu venye prophet anasema. Ukisikia venye prophet anasema, fuata vile anasema. Nakumbuka prophet akienda mlima alisema kama kuna mtu yeyote anaweza toa support ya hii mkesa yenye tutaenda. Nilitoa 5,000 nikamsupport, naye akanibariki hapa kwa madhabahu. Wapendwa, mimi kuna kitu nimesoma kutoka kwa hii madhabahu. Ukitoa sadaka yako madhabahuni si kana kwamba umetupa. Kuna vile Mungu atakubariki. Mimi nilitoa madhabahuni na ni venye alisema kila mtu ajiconnect na Mungu na venye yeye anaenda mlima kutuombea. Mimi nilianza kujiconnect pamoja na watoto wangu kwa nyumba. Tunaomba, tunasema tumejiconnect na madhabahu ya Jackson Mwololo akiwa mlimani akituombea. Manake nilikuwa na maono ya kununua gari. Kufikia last week venye tulikuwa hapa, nilikuwa nimefaulu na nikapanga kuenda kununua gari.
Ngoja. Ulikuwa umefaulu nini?
Nilifaulu kulingana na venye nilikuwa nataka nipate pesa ninunue gari. Njia yangu ikafunguka nikapata pesa. Sunday tukiwa hapa nilikuwa napanga kuenda Monday Mombasa.
Naam.
Haikuwezekana niende hiyo siku. Sasa nikaenda Wednesday kulingana na mipango ya Mungu.
Amen.
Nikiwa pale Mombasa, kufika huko mambo ikakuwa ina muhindi akawa ameanza kuchange. Tukiwa tunaongea tunaongea, nikaona message ya prophet kwa simu yangu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ufunguo wako wa gari na ujiandae kukuja Mkeza. Immediately venye nilireceive hiyo message, Muhindi akakubaliana na mimi vile tulikuwa tumeongea na nikapokea gari. Funguo yangu ndio hii.
Hiyo makofi yako iko na wivu jamani, ongeza makofi mazuri. Ngoja. Hii kifunguo ulikuja nayo hivyo ama iko na gari yenyewe?
Gari yangu iko hapa nje.
Ngoja.
Gari yangu ndio hii, haikuwa hata na number plate na chochote.
Sawa, twende zoom vizuri. Achana na wivu jamani, ongeza makofi kabisa. Ongeza makofi kabisa, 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 kabisa. Simama kwa miguu yako jamani, patia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Wewe makofi kwa Yesu. Vile amepokea lake, na wewe pia upokee lako kwa jina la Yesu. Nasema upokee lako. Upokee lako. Sasa hivyo haina number plate.
Haikuwa na number plate, lakini after kununua nikawekewa number plate, nikafanya service na nikaileta.
Umeileta sasa?
Ndio.
Umeileta sasa?
Nimeileta sasa.
Ongeza vigelegele kidogo, ongeza na vigelegele, ongeza na vigelegele jamani. Ongeza kabisa na vigelegele kwa Yesu. Ongeza na vigelegele kwa Yesu. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema
shukuru ni Bwana.
Piga makofi kidogo.
Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nasema
shukuru ni Bwana kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema
shukuru.
Piga makofi kidogo anapoendelea kuianoint. Hallelujah. Oh, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake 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 za milele. Nasema
shukuru ni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema
shukuru ni Bwana.
Haleluya. Oh, yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mtazamaji, natumaini unabarikiwa na matendo makuu ya Mungu anayotenda kupitia Prophetic Chapel Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo. Kama ungependa kutuma sadaka yako, fungu la kumi au prophetic seed, ili injili hii iwafikie watu wengi zaidi, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia nambari 0791 537 282, 0791 537 282, au kupitia till number 5998023, kupitia till number 5998023. Mungu akubariki.
Kanisa la Prophetic Chapel Pipeline Branch linapatikana Pipeline Kware Stage. Kwa wale wanaotokea Jogoo Road, unashuka Kware Stage, vuka upande wa pili kupitia flyover, shika barabara ya kwenda Kware Police Station, mita 20 mkono wa kulia utaona geti jeusi na bana la Prophet Jackson Mwololo. Na kwa wale wanaotokea Mombasa Road, ufike Kware Stage, fuata barabara ya kwenda Kware Police Station, mita 20 mkono wa kulia utaona geti jeusi na picha ya Prophet Jackson Mwololo. Hapo ndio Prophetic Chapel Ministry Pipeline Branch. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu nambari 0791 537 282. Usikose ibada za wiki hii. Karibu Prophetic Chapel Ministry Ngong Branch. Kanisa la Prophetic Chapel Ngong Branch linapatikana Ngong Town. Toka stendi kuu ya magari ya Ngong, fuata barabara hii moja kwa moja inayoelekea junction ya kwenda Kiserian na Suswa. Ukifika hapa kwenye junction, fuata barabara inayoelekea Suswa. Mita 20 kutoka hapo kwenye junction utaona bango lenye picha ya Prophet Jackson Mwololo. Fuata barabara hiyo inayoingia kushoto moja kwa moja mpaka kwenye lango la kanisa la Prophetic Chapel Ministry. Karibu Prophetic Chapel upate huduma katikati za wiki. Bila kusahau siku ya Jumapili ibada huanza saa 2 kamili asubuhi. Karibu upokee muujiza wako.